Hello, mambo vipi? This is Lokoma's Update na leo kwenye Lokoma's Update tuko na exclusive interview na mdada mmoja hivi mrembo sana. Tunaweza tukasema yeye ni social media influencer kwa sababu wasichana wengi wadogo wadogo wanatamani maybe kuwa kama yeye au zaidi ya yeye. So, cha kufanya tufuatilie kupitia Instagram yetu as Lokoma TV, lakini pia usiache kutufuatilia katika YouTube channel yetu kwa kusubscribe pale na kubonyeza kale ka alama cha kengele ili kuwa moja kati ya marafiki zetu. My name is Miss Teddy Patrick, unaweza kunipata hivyo Instagram, and this is DollyRest. Hi Dory.
Hi.
Mambo, umependeza sana.
Poa. Asante, nashukuru.
Ni kama ile Fallen Angel ya Alikiba pamoja na Billnass amekuimbia wewe hivi, maana sio kwa muonekano huu.
Bwana bwana. Amna, it's normal. Nashukuru sana.
Okay, so sababu ya wewe kupendeza namna hii siku hii ya leo ni nini?
My birthday.
Okay, your birthday when?
Yes. Tarehe 5 mwezi wa 7 ndo siku yangu ya birthday.
Okay.
Kwa hiyo niko kwenye kawiki kaheka heka kidogo.
Okay, happy birthday in advance.
Thank you so much.
Okay, so DollyRest, kwenye birthday yako ya mwaka jana ni kitu gani ambacho hutakuja kukisahau, like ilikuwa amazing na unatarajia labda birthday yako hii iwe zaidi ya vile?
Birthday yangu iliyopita it was very normal. Yaani ilikuwa kawaida, nimefanya kawaida.
Au kwenda out nini?
Sikutoka out, si tulikuwa tu just home na marafiki zangu, tukala. Hivyo ikaisha hivyo, sikutaka mambo mengi kwa sababu kuna vitu havikwenda sawa.
Na okay, kwa hiyo ulikuwa out of budget.
Birthday it's budget unajua. Yeah.
Na mubaba hakufanya chochote?
Ah, no, sina mubaba.
Kwa hiyo unataka kusema Dory upo single?
Siko single ila sina mbaba.
Una mjomba?
Na mkaka tu.
Ah, okay, mkaka. Okay, mkaka fulani.
In short siko single ila sina mbaba.
Na huyo mkaka ndo yule aliyesababisha kwenye lile gari.
Eh?
Gari letu.
Gari lipi?
Hii gari ambalo limeandikwa Dory One if I'm not mistaken.
Dolly One? Kwa nini unasema hivyo?
Ndo then tunataka kujua zile za ndani kabisa, lile gari lilikuwaje kuwaje, ulijinunulia, umejichanga, unataka kutuambia siku hizi video vixen na acting unalipa kiasi cha kununua gari au ni biashara zako za siri siri labda?
Unajua, mimi niko open kwa vitu ambavyo watu wameamua kuvifahamu. Lakini niko private pia kwa vitu vingi ambavyo social media havivifahamu.
Lakini wewe ni social media influencer.
Yes, kwa hiyo kuna vitu vya kisocial media nitavipresent, ku create content, kushoot movie, kufanya matangazo na vitu kama hivyo. Lakini kuna business ambazo zinafanyika hazihitajiki promotion, eh? Kuna watu wanafanya biashara hawafanyi promotion.
Okay, so lile gari sasa ni nguvu ya kwako au nguvu ya shemeji?
Ya kwangu.
Peke yako? Mbona kama macho yako hayafanani na unachoniambia?
Watu mnapendaga kuambiwa hichi kitu nimenunuliwa na mwanaume, nimesema ni cha kwangu, nimenunua mwenyewe.
Kabisa.
Nifuate mnipige.
Haya basi sawa. Okay, Dory, kama wewe unafuatilia sana hizi mitandao ya kijamii. Hivi karibuni Sishikiki, yule mwanadada unamfahamu vizuri, alisema kwamba Tanzania nzima yeye ndo mwanamke mzuri. Wewe unakubaliana na hili?
Mi nampa hongera cha kwanza. Cha pili, napenda mtu ajikubali. Yes. Mi interview nyingi sana nishafanya. Naulizwa, wewe sijui wewe na nani nani mzuri sijui nini. Mimi always nitasema mimi. Kwa hiyo Sishikiki amejikubali yeye.
Okay.
Mimi nimekipenda hicho kitu. Kwa hiyo ukiniuliza mimi pia nitakujibu kama mimi kwamba yes, mimi ni mzuri, najikubali kama nilivyo.
Okay.
Yaani Mungu alivyoniumba mimi perfect.
Okay, kwenye hustling zako uliwahi kufanya kazi as a bartender au barmaid. Ni kitu gani ambacho kilikukwaza sana yani usiku kwa kazini then ukajihisi like hii kazi kama niache hivi?
Changamoto za bar ziko nyingi sana, kutakwa kimahusiano sana. Kuna kitu kilikuwa kinaniumiza. Mtu anakuja labda pale ofisini anakuambia, mbona mzuri, kwa nini unafanya kazi bar, kwa nini unafanya hiki? Twende kwenye gari basi nitakupa milioni 1.
Wewe ulikuwa unafanyaje hapo?
Sikuwahi kuaccept hiyo changamoto. Yes, yes.
Milioni 1 leo kutamkwa na ukadeny.
Sikuweza kufanya hicho kitu kwa sababu yule amekuja anakwambia twende basi kwenye gari na milioni 1.
Ukiiba kweli 5 minutes ukirudi una milioni, lakini effect ya wewe kufanya kile kitu ni kubwa kuliko hiyo milioni 1.
Okay. So Dolly, unataka kusema kwamba wewe ulikuwa unaitwa tu like 5 minutes hapo, no nini nini zile nginja nginja.
Yaani hiyo ndo lifestyle yangu ambayo mimi nilishaichoose kwa sababu nimefanya kazi baa zaidi ya moja.
Okay.
Nilisema sitokuja kutoka na customer au kutengeneza mazoea ya kimahusiano na mteja yoyote kwa sababu yule mteja sijui anafikiria nini kwenye kichwa chake. What if nimempenda kweli afu anajaribu?
Okay.
Yes, nikazama. Next time anaenda kumwambia mtu mwingine, ah, yule bwana mimi nimepita. Kwa hiyo watu wakija wanaambiana, wanaambiana. Kwa hiyo sikutaka kuwa na hiyo CV kazini kwangu. Kwa hizo sijui milioni kwenye gari, hapana, sijui nini.
Okay.
Nilikuwa nawaambia napata hiyo zaidi ya milioni hapa baa. Kwa sababu baa kuna hela.
Okay.
Huo ndo uhalisia. Tipu ukitoka na laki, 70,000, 50,000, hiyo ni tip. Aya, wewe piga tu mahesabu kwamba maximum tuseme 50,000. Au tuseme unapata 70 kila siku. 20,000 weka pembeni, 50,000 zikusanye ndani ya mwezi. Una shilingi ngapi?
Pesa ndefu. So ni nani alikuwa influence kutoka kwenye kuwa bartender au barmaid kuja huku kwenye social medias, kuja kwenye video vixen na kuigiza as well?
Sasa. Kuigiza, kuja kwenye social media na uvixen ni kitu ambacho kilikuwa kwenye akili yangu, but by the time nakuja Dar es Salaam nilikuwa nimeyumba kidogo.
Ulikuja Dar mwaka gani?
2021 Dodoma.
Kutokea wapi?
Yes.
Okay.
So nilivyokuwa nimekuja, nilikuwa sijasettle. Kwa hiyo nilihitaji nipate kazi ya kunifanya nisettle kimaisha, kuanzia makazi na vitu vidogo vidogo. Then nikiingia kwenye social media, napotafuta fame iendane na lifestyle yangu. Kwa hiyo nilichoose kufanya zile kazi kwa sababu niliona ni kitu ambacho kinaniingizia hela, isipokuwa kinahitaji nini?
Okay. Akili.
Kwa hiyo akili niliitumia pale na ilinisaidia.
Okay, ni mtu gani ambaye ukiambiwa utaje shout zake alikupeleka mjini? Unajua kuna zile hustling za chini chini watu hawazijuagi, wanakushangaa tu mtu wewe huyu hapa Dollyrest. So kuna yule mtu ambaye alikupeleka mjini. Ni nani huyo leo umpe hata maua yake?
Mimi kwenda mjini kumeambatana na watu wawili. Mtu wa kwanza Bob Junior.
Okay.
Bob Junior ndo alinishika mkono. Tulifanya video, alikuwa anaipromote video. Baada ya kutoa ile nyimbo na Bob Junior, nilifanya interview media hizi.
Mbili.
Nilifanya media ya kwanza, nikapiga media ya pili. Ikanifanya mji ukawa wa moto kidogo. Then nikaja kufanya kazi na Rayvanny, ndo safari yangu ilipokuwa imeanza.
Okay, that's good.
Yeah.
Siku hizi kwa wadada wa mjini kuwa na mtoto imekuwa kama fashion. Like kila mtu anatamani awe na mtoto wake mwenyewe, awe wanaita young mama. Wewe lini mwenzetu?
I wish kuwa na mtoto leo, kesho, baadaye. Yani kungekuwa na uwezo wa kubeba mimba asubuhi nikazaa mchana ningeweza. Napenda sana watoto.
Okay.
Lakini nina plan kwenye kichwa changu na mambo mengi ya kufanya. Lakini pia nahitaji mtu ambaye anahitaji mtoto.
Kwani uliokuwa naye sasa hivi anataka kusema hahitaji mtoto?
Sio kwamba
Tuambie.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mwanaume anaweza kawa anahitaji mtoto, lakini namuangalia kwamba huyu mtu anahitaji mtoto. Kuna vitu naviangalia kwake kabla mimi kuamua kuzaa mtoto.
Okay.
Kwa sababu kwenye kubeba ujauzito kuna kupoteza vitu vingi sana, ikiwemo kazi. Yaani hauwezi jua hiyo mimba imekuja kwako kwa staili gani. What if ukaumwa kuanzia msimu wa kwanza mpaka unajifungua. Kwa hiyo utakuwepo huko nyumbani. Anayekuambia uzae yeye yupo kwenye, yani mimi sijui nina overthinking, sijui ni nini, lakini Mungu akinijalia mimi muda wote na mimi mtaniona niko huko na photoshoot na kibendi.